Yes, ni taarifa tamu kabisa kutoka 88 Bet.
Mambo ya uwekezaji hayo. Oya, hawa na watu.
Wawekezaji unajua huwezi kushangaa wao kurusha ndege.
Sasa wewe mwekezaji ambaye unarusha ndege kuanzia Jumatatu mpaka leo Alhamisi, kama ulikuwa huja katikati hapo uko busy, basi leo changamsha, kwa sababu zile tiketi zako ambazo unarushia ndege Jumatatu mpaka Alhamisi, ikifika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, basi unaingia kwenye draw ambayo inaweza ikakurudishia kile ambacho labda ulikipoteza.
Ndege. Ndio. Pili.
Lakini pia kuna dau hadi la shilingi milioni 5 ambalo linatoka kama gawio ambalo unaweza ukaliokota ndani ya weekend hii na ukaamka Jumatatu mtamu kwa kurusha kindege tu.
Ndio, kama gawio. Umenona, umenona. Ndege tu ni mwendo
Na ni rahisi, ni rahisi sana. Ingia www.888bet.tz, halafu jisajili.
8 bet. Ndio.
Ukishajisajili anza kurusha kindege, halafu kaa hapo subiri, kwa sababu leo Alhamisi ndo dirisha linafungua fungwa hivi. Ijumaa watu wanaingia kwenye ile tournament, halafu watu wanaanza kupiga mzigo.
Kocha mwenye CV zaidi ya Ibenge ambaye amefundisha Tanzania. Kwenye nimejaribu kujiuliza labda akiweka kwenye soka la Afrika peke yake labda Ibenge anaweza kuwa mzito eh?
Ndio
Overall
wengi wanakuja hapa kuja kuibukia huku na kwenda maeneo mengine.
Sasa overall kama kuna klabu itashinda kumchukua top coach Africa, itaenda kumchukua wa duniani huko. It's obvious CV ya Ibenge ni kubwa.
Kuliko Abdullah Benchika.
Abdelhak Benchika mataji aliyokuwa nayo nafikiri Ibenge anayo pia.
Black Benchika. Moja tu alikuwa nalo la nini?
Sports Court.